الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الهادي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha tena wiki nyingine tukiwa tunaelekea kukamilisha kumi la pili katika makumi matatu ya Ramadhani. Leo miongoni mwa sunna siyam au adabu siyam tutazungumzia kuhusu al-i'tikafu wa shahru Ramadhan, itikafu na mwezi wa Ramadhan. Moja kwa miongoni mwa adabu na sunna za ibada ya saum ndani ya mwezi wa Ramadhan ni kukaa itikafu. Na itikafu, ibada hii ذكره سبحانه وتعالى في تنزيله ملازما للصيام. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja hii adabu inayofungamana na saumu ya mwezi wa Ramadhan katika Qur'ani ndani ya surati al-Baqara, akitueleza kwamba ibada hii ina mahusiano makubwa, ni kama haiwezekani kuachana na ibada ya kufunga. Alipoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, aakifuna fil masajid. Nyuma ya haya mazungumzo Allah tabaraka wa taala asema: uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mumeruhusiwa kukutana na wake zenu usiku wa saumu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwao. Allah subhanahu wa ta'ala kisha mwisho wa aya akataja itikaf, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hivyo tutaona Mwenyezi Mungu ameifungamanisha hapa na saumu. Alafu katika Sahihu al-Bukhari imekuja hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake inapoingia Ramadhani, wa dakhala al-ashru, alafu limeingia kumi la mwisho, Mtume hubadilika mambo yake, huwa na ibada nyingine tofauti. Mama Aisha anasema hufanya nini? Shadda mizarahu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maana shadda mizara ni kinaya kwamba Mtume hashughuliki tena na wake zake, kuzikaza nguo zake, yani maana hashughuliki na mke. Shadda mizara wa ahya lailahu, na hukesha usiku kufanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na huamsha watu wake, yani yeye hukesha usiku na hamwachi mtu wake au yatalala. Kwa hivyo itikafu ni moja miongoni mwa sunna kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ma huwa al-i'tikaf? Hii ni itikafu ni nini? Itikafu ni neno la Kiarabu lamaanisha nini? Asli yake ni akafa Kisha ikaja ziada ikawa i'takafa. I'takafa ni mtu aliyekaa itikafu sana, amelifanya lile jambo ni ada, haliachi tena. Ulama wa lugha wanasema neno likizidi herufi huwa limezidi maana. Akafa ikizidi itakafa huwa ni sana. Sasa maana ya itikafu imetokana na neno akafa katika lugha ya Kiarabu, akafa. Na maana ya akafa aqbala ala shay'i muwadhiban la yasrifu anhu wajhahu, ni mtu ambaye ameamua kufanya jambo kwa kuendelea kwa muda mwingi na haachani na jambo hilo. Yani ameamua kulifanya lile jambo na hawezi kuliacha, huwezi mkosa katika lile jambo, yani kwa siku lazima utampata pale. Ndio maana ya akaf. Maana hii imekuja katika surati al-Anbiya, kauli ya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa anajadiliana na mushrikin walikuwa wakiabudu masanamu. Sayyidina Ibrahim akawaambia, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, haya masanamu ni ya nini? Yanawasaidia nini? Kila mara nawaona mko hapa mkipiga magoti na kuwaomba, antum laha akifun. Mushirikina walikuwa jibu yao ni masanamu, na saa zote wanaiomba. Alafu neno hili limekuja katika surati al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wajawazna bibani israila al-bahra faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, tuliwavukisha Bani Israila kwenye bahari, walivuka salama, wakaendelea na safari. Faataw ala qaumin, wakaja kuwapata watu sehemu fulani, yaakufuna ala asnamin lahum, wanaabudu sanamu wao, wanakaa wakimwomba yule sanamu, wakamfanya yule sanamu ni Mungu. Yaakufuna ala asnamin lahum. Kwa hivyo neno akafa katika lugha ni mtu ana tabia ya kufanya jambo kwa kila mara au kwa muda mrefu, jambo ambalo haliachi. Sasa itikaf ndani ya dini ina maana gani? Al-i'tikafu huwa al-inqita'u 'an al-ishtighal bil-khalq wa tafarrugh al-qalb min umuri ad-dunya wal-ishtighal bihi wahdahu subhanahu wa ta'ala. Katika dini maana itikafu al-inqita'u 'an ishtighal bil-khalq, ni kuamua kuachana na watu, yani wewe kujiweka kando na watu. Al-inqita' 'an al-ishtighal bil-khalq, maana itikafu ni mtu kujitenga kando na mkewe na watoto na marafiki na nini, akawa peke yake. Wa tafarrugh alqalbi min umuri dunya, na kisha ikawa moyo wake ameuweka kando na mambo ya dunia, anasa za dunia, shughuli na kazi za ulimwengu wake. Walishtighalu bihi wahdahu subhanahu, na ikawa anashughulika na Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ndio maana ya itikafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulama wa sira wanasema alipokuwa umri wake anakaribia miaka 40, alikuwa akibeba chakula na maji, anatoka nyumbani kwake, anamwacha mama Khadija, anakwenda sehemu ya jabali, baadaye lilijulikana kama Jabal Nur baada ya kuteremka wahi. Kwenye ile jabali alikuwa anapanda mpaka juu, kuna sehemu ya pango iliyo na nafasi ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hukaa pale peke yake, amebeba chakula na maji, yatahannathu allayali dhawat adad, ikawa anafanya ibada masiku maalum, masiku ambayo ima 10 au 20 au mwezi. Lakini ulama wa sira Hawakutaja ilikuwa siku ngapi tahdidan, ilikuwa ni muda kama siku 10 au zaidi. Akiishiwa na chakula na maji hurudi nyumbani, akachukua chakula na maji akarudi pale. Sasa hii ndio itikafu. Mtume alikuwa anaacha nyumba yake, anamwacha mama Khadija, anaacha shughuli zake za siku yake, anakwenda anabaki pale usiku mchana, yuko pale kwenye nyumba. Hata Jibril alayhi salam akiteremka na aya za Surat al-Alaq alimkuta pale akimbana mbavu zake, alikuwa ni mahali pale. Kwa hivyo hii ni itikafu. Mtume alikuwa na itikafu kabla ya kuteremshiwa Qur'an, na itikafu ilikuwepo tangu zamani, min ladun Sayyidina Ibrahim, kuanzia Nabii Ibrahim, bali kuanzia kwa Adam alayhi salam. Ilikuwa ni kawaida mcha Mungu yoyote alikuwa na muda hujitenga kando na watu wake na shughuli zake kuweza kufikiria malakuta samawati wal ardh, ukubwa wa Allah, kuhusu safari yake kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itikafu ni jambo lilikuwa zamani. Hata Mwenyezi Mungu anatueleza, anasema waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya litaifina walakifin waruk'i sujud. Tulikubaliana na Ibrahim na Ismail tukawaambia tahira baitia, hakikisheni mmeiweka mazingira ya usafi nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya wale wenye kuja kutufu, walakifin, na wenye kukaa itikafu ndani ya nyumba yangu, waruk'i sujud, na wenye kusali. Kwa hivyo anaambiwa Sayyidina Ibrahim kwamba kuna watu watakuja kutufu na kuna wengine watakaa itikafu. Ni jambo lilikuwa zamani sana. Nini siri ya itikafu na kwa nini itikafu iwe na mafungamano makubwa na saumu ya Ramadhani? Itikafu yatekana wakati wowote, wakati wote yatekana itikafu, illa annahu akadu fi Ramadhan. Lakini ulama wanasema ndani ya Ramadhani ni muhimu sana, yakaribia kuwa ni lazima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aya imefungamanisha itikafu na saumu ya Ramadhani. Siri yake nini? Umuhimu wa itikafu ni nini ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ulama wamejaribu kutafuta zile sababu ikawa hii ibada ni muhimu sana ndani ya mwezi wa saumu, wakapata siri fulani. Wanasema madaru al-a'mali, al-madaru fi al-a'mal ala al-qalb, matendo ya mwanadamu, ibada zake zote zinafungamana na moyo wake. Yani mwanadamu ili afanye ibada yake vizuri na ile ibada iwe safi na Mwenyezi Mungu aikubali, yategemea moyo wake uko vipi, ule moyo uko namna gani, na moyo watekana uwe msafi. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyat, amali za wanadamu zaenda na nia. Ikitajwa nia ni moyo, an-niyatu mahalluha alqalbu, moyo ndio mahali pa nia. Kwa hivyo ibada haikubaliwi na kuwa safi mpaka moyo uwe msafi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Hajj anasema, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wewe unapochinja ikawa zile nyama utagawa ni sadaka, Mwenyezi Mungu hazimfikii zile nyama, wala Mwenyezi Mungu hana haja na nyama zile. Anachotaka Mwenyezi Mungu ni moyo wako. Moyo wako wakusudia nini kwa kichinjo kile? Madhumuni yako nini kwa kufanya tendo lile la kuchinja? Kwa hiyo moyo ndio muhimu sana. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Alafu mbele ya mwisho wa hadithi Mtume akasema, ala Wa inna fil jasadi mudgha. Mtume anasema ala, nataka niwajulishe jambo muhimu sana, na nataka maneno haya muyafahamu, muyachukue, muyafanyie kazi. Inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna pande la nyama, kuna nofu la nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kulluhu, pande lile la nyama likiwa zuri, mwili mzima unakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na lile nofu la nyama likiwa bovu, limeharibika, mwili mzima unakuwa mbovu, mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalb. Mtume asema, ninachomaanisha nataka kuwafahamisha kwamba nakusudia moyo. Moyo ukiwa mzuri, mwanadamu anakuwa mzuri. Moyo ukiwa mbaya, mwanadamu anakuwa mbaya. Unaweza kupata mtu ana sura nzuri, ana mwili mzuri, maneno yake machafu, vitendo vyake vichafu, kwa sababu moyo wake mchafu. Na mwingine ukamwona ana sura mbaya, ana maumbile hayapendezi, lakini akawa na maneno mazuri, ana matendo mazuri, watu wakawa wanampenda na wanamsifu na kila mmoja anatamani asiondoke akiwa mahali. Na vile vile alivyo, kwa sababu moyo wake msafi. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, mja atakayemjongeza karibu na yeye ni yule ana moyo msafi. Haijalishi ni mtoto wa nani, ana ukoo na nani, ni nasaba gani. Mwenyezi Mungu anawataka wenye mioyo safi. Sayyidina Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akija moyo wake msafi, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama mtu hatanufaika na mali na watoto wala nasaba yake, kitakachomsaidia ni moyo wake ukiwa msafi. Kwa hivyo moyo ni muhimu sana, ndio chombo kimembeba mwanadamu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi anaangalia moyo wa mtu. Sasa huyu moyo ni muhimu sana kuuchunga na kuulinda, kwa sababu ndio kama engine ya gari. Yaani mwanadamu thamani yake ni moyo wake kuwa msafi. Moyo ukiwa msafi, utasema maneno mazuri, utafanya matendo mema, kila kitu chako kitakuwa kizuri. Sasa ulama wanasema aktharu ma yufsidu alqalba almalhiyat, na kinachoharibu moyo mara nyingi sana almalhiyat ni anasa nyingi. Anasa nyingi mwanadamu anakuwa nazo, michezo mingi, hiki huharibu moyo hivi vitu. Alafu akasema washawaghilu allati tusrifuhu an al-iqbali ala Allah azza wa jalla, na kitu kingine huharibu moyo ni zile shughuli za kila mara, shughuli nyingi mwanadamu huwa nazo, pita pita zake nyingi, mbio nyingi anakuwa nazo, kazi nyingi, mara nyingi huwa zinamweka mbali na Mwenyezi Mungu, zinamfanya awe busy na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana muda na Mwenyezi Mungu wala ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo unaharibika. Tunajua Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu akamgawa mara mbili, sehemu ya mwili wake ni udongo na sehemu ya mwili wake ni roho. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alimuumba na mchanga, alikusanya mchanga, thumma jabalahu bilma fasara tinan laziman, wakaufinyanga na maji ukawa ni udongo. Akaumbwa Adam akawekwa sura, kisha mwili wa Adam ukawa ni jutha hamida la hiraka fiha, ikawa ni kama gogo limesimama, mulqan ala babi aljanna. Nabii Adam amesimamishwa nje ya mlango wa Jannatul Ma'wa, yuko na macho, masikio, pua, ulimi, mikono, miguu, lakini hivi vitu havifanyi kazi, sawa na maiti tu, gogo limesimama. Thumma nafakha fihi min ruhihi, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akavivia roho, Kukaingia kiumbe kingine. Dabba fi hadha at-tini makhluqun khafi, katika ule udongo kukaingia kiumbe kingine, ilianzia kwenye utosi ikatambaa polepole, mwanadamu akabadilika, Sayyidina Adam akabadilika. Tahawala at-tinu ila wa'yin wa madarikin wa sam'in wa basarin wa basira. Ule udongo ulikuwa umesimama, ukaja mabadiliko kwa sababu kile kiumbe kimeingia pale, macho yakaanza kuona anapepesa, masikio yakaanza kusikia, bongo lake likaanza kufikiria na kutambua, pua ikaanza kunusa harufu, ulimi ukaanza kuzungumza, mikono yake ikawa inafanya kazi, unaweza nyosha mkono hakuna, miguu ikaanza kutembea. Nabii Adam roho ilipotembea ikafika kwenye macho yake, aliona mbele yake kuna viumbe wengine tofauti na yeye. Alafu ilipofika kwenye pua alichemua Adam alayhi salam, atisa Adam, malaika wakamwambia yarhamuka rabbuka ya Adam, Mungu akurehemu Adam. Alafu roho ilipofika kwenye ulimi, Nabii Adam akasema alhamdulillah. Neno la kwanza Adam alitamka, sema alhamdulillah. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala roho ilipokamilika akamwambia ya Adam idhhab ila ulaika an-nafar min al-malaikati fasallim alayhim, nenda kwa lile kundi la malaika unaowaona wasalimie. Nabii Adam akatembea, alipofika akatoa salamu, akamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malaika akamjibu sawa na salamu yake. Mwenyezi Mungu akamwambia hadhihi tahiyatuka wa dhurriyatuka ya Adam, hii ndio salamu yako na kizazi chako, mtakuwa mnasalimiana hivyo. Asili ya hii salamu ilianzia mbali, ilianzia Adam alipoumbwa mbinguni huko. Sasa Adam alayhi salamu hapa ikawa ana kiwiliwili na ana roho. Ja'ala Allahu liljasadi ghidhaahu wa lirruhi ghidhaahu, Mwenyezi Mungu akajalia sehemu ya mwili wa Adam ambao ni udongo una chakula chake, na sehemu ya roho ina chakula chake. Kwa hiyo mwanadamu lazima mwili wake upatikane hivi vyakula viwili. Ule mwili ambao ni udongo una chakula chake, na Mwenyezi Mungu akajalia chakula cha mwili ambao asili yake ni mchanga, ni lazima iwe ni mchanga, ndio ule mwili utanawiri na upate nguvu. Kwa hiyo chakula anachokula mwanadamu asili yake inatoka wapi? Kwenye ardhi. Kama ni mpunga, ni ngano, ni mahindi, yanatoka kwenye ardhi, kila kitu. Na kwa sababu mwili ni udongo, ni mchanga, na chakula anachokula mchanga inaelewana na kwenda vizuri. Mtu anapokula ule mwili unajengeka vizuri. Alafu roho ina chakula chake. Chakula cha roho kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu roho imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na anayejua siri ya roho ni Allah. Wayasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Kwa hivyo kiwiliwili kina chakula chake na roho ina chakula chake. Chakula cha roho ni nini? Chakula cha mwili tunajua ni vile vyakula tunakula. Chakula cha roho ni yale maamrisho ya Allah, salatun, qira'atu Qur'an, istighfarun, tasbihun wa tahlilun, at-tawakkul warahba wal khashya wal khudu' lillah wat-tawakkul. Yani chakula ni kusoma Qur'an, sala ukisali chakula cha roho, ukisoma Qur'an chakula cha roho, ukileta istighfar chakula cha roho, ukimtegemea Mwenyezi Mungu chakula cha, ukimwogopa Allah, arrajaa wal khawf, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, kutarajia rahma za Mwenyezi Mungu, haya yote ni chakula cha roho. Sasa mwili ukikosa chakula chake, ule mwili unadhoofu, wa nihayatuhu almaut, na mtu asipokula anakufa. Na roho ikikosa chakula chake, kadhalika tadhbulu ruh, ile roho inadhoofika, na ikiendelea kukosa chakula, ule moyo unakufa. Roho, nafsi na qalbi ni moja. Moyo ukikosa chakula, mwisho wake unakufa, unakuwa mayit. Kwa hiyo lazima vyakula hivi viwili vipatikane.
Sasa moyo unaharibika na unakufa ule moyo ikiwa mwanadamu ana shughuli zingine tofauti na kukuza ule moyo, uzima wake kushughulikia. Kwa hivyo anasa nyingi na shughuli na kazi nyingi tunazozifanya zinamfanya mwanadamu awe mbali na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine mtu anakosa muda wa sala, anakosa muda wa kusoma Qur'an, anakosa muda wa yeye kukaa leta istighfar, anakosa mambo mengi ambayo ni chakula cha roho, ule moyo unaharibika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sharaa lana qurubatin tahmi alqalba min tilka sawarif. Allah subhanahu wa ta'ala akaona mwanadamu hapa atapoteza mwelekeo. Mwenyezi Mungu kumlinda mwanadamu uhai wake wa kiwiliwili chake na uhai wa roho, akamwekea ibada mbalimbali. Zile ibada kazi yake zinalinda afya ya moyo. Unaulinda moyo usiharibike, unaushughulikia moyo uwe hai. Moyo ukiwa na uhai ndio unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu akaweka ibada ambazo zinaulinda moyo, kasiyami mathalan. Miongoni mwa ibada ambayo ni ulinzi wa moyo ni saumu. Mwenyezi ameweka katika ibada, Mwenyezi ametuwekea ibada ya saumu. Saumu ni ibada iliyo na siri kubwa kufufua moyo uwe hai. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqwa mahali pake ni moyo. Moyo ukiwa na uhai, mtu anakuwa mcha Mungu, anaelewa hapa ni pabaya, hapa ni pazuri, sababu ni kama taa inaangaza, anaona anapokwenda. Kwa hivyo zile ibada zinaulinda moyo. Saumu kazi yake kubwa ni kuulinda uhai wa moyo. Saumu yamna'u al-insana min at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i fi an-nahar. Saumu inamzuia mtu asile, asinywe na asikutane na mkewe mchana masaa 11 au 12. Huruhusiwi kula, huruhusiwi kunywa na huruhusiwi starehe zako za siku zote. Kwa nini Mwenyezi Mungu aweke ibada hii? Kwa nini amwekee mazingira magumu mja wake, ashinde na njaa na kiu? Dhalika yuqawi sayrahu ila Allah ta'ala. Hii ibada sio njaa iliyoko hapa wala sio kiu, la, yani ni njia moja ya anapewa nguvu, awe na kasi huyu mwanadamu ya kumfikia Mwenyezi Mungu, kumsikia haraka Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kila anapokula, saa zote anakula, ule moyo unaathirika. Mtu kila kishiba, ile shibe ya sana kila wakati inaathiri moyo, moyo unakufa. Akiwa na njaa mara nyingi, ule moyo unakuwa na nuru. Ndio Mtume alisisitiza sana, usiwe unakula kila mara, kila saa. Hata ukila, gawanya tumbo lako thuluthi tatu, thuluthi moja chakula, nyingine maji, nyingine pumzi, ule kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka ibada ya saumu kukuza ule, kuuchaji ule moyo, kujenga imani zaidi. Kwa hiyo saumu kazi yake ni hiyo. Na mtu anapofunga, sharti ya kufunga sio kwamba hutakula hutakunwa tu, la, alkafu amma yatanafa ala siyam, watakikana ujikinge, ujiweke kando na mambo ya taharibu saumu. Mtume anasema laisa siyamu min al-akli wash-shurb, kufunga si kuacha kula na kunywa, innama siyamu min al-laghwi war-rafath, kufunga kweli ni kuacha mambo upuzi, usizungumze urongo, usitukane, usibishane na watu, usigombane na watu, usio unapiga kelele ovyo, kupayuka ovyo. Yaani unakuwa mtu mtaratibu, makini kabisa. Huli haramu. Ukifuturu na chakula cha haramu, saumu yako haikubaliwi. Kwa hiyo saumu si kuacha kula na kunywa. Mtume anasema rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, yawezekana anayefunga ikawa kumbe ni njaa tu na kiu amebaki nayo mchana wote, kwa sababu hakufunga inavyotakikana. Kwa hiyo mazingira saumu ni moyo uwe uhai na upate ucha Mungu. Kadhalika al-i'tikaf yantawi ala sirrin adhim, na itikafu vile vile Ina siri kubwa ndugu zangu Waislamu. Ikiwa saum siri yake ni kuulinda moyo na uharibifu, na mwanadamu awe katika mazingira ya uchamungu. Kadhalika itikafu ndani ya mwezi wa Ramadhan unashirikiana na saum, lengo moja. Al-itikaf lengo lake himayatu alqalb min fudhuli alkalam wa fudhuli as-suhba wa ghairi dhalik. Itikafu inaulinda moyo wa mwanadamu kubaki katika uzima kutokana na mazungumzo mengi na kusuhubiana na watu wengi. Unajua, katika mambo ambayo yanaathiri imani ya mtu ni kusema sana, fudhulul kalam. Njia moja shetani humtegea mwanadamu ni kuzungumza kila saa, wazungumza. Yale maneno unayozungumza yana athari mbaya. Waweza zungumza neno likaharibu ibada zako kwa muda mrefu sana. Waweza zungumza neno likawa limesababisha kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapokaa itikafu, ile itikafu inakulinda na kuzungumza mambo mengi, inakulinda na marafiki wengi. Rafiki athari yake na moyo wa mwanadamu ni hatari. Rafiki anaathiri sana. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi, imani ya mtu yaendana sambamba na rafiki yake. Imani ya mtu, imani yangu na yako yaendana na yule rafiki uliye naye, maana yule rafiki anaathiri imani yako. Falyanzur imru'un man yukhalif, kuna umuhimu mtu achunguze rafiki yake ni nani, uchague nani unafuatana naye. Ni vizuri uchague rafiki ambaye atakuwa hadithuhu yudhakiruka billah, mazungumzo yake yanakukumbusha Allah. Rafiki ambaye idha dhakarta Allah a'anaka, ukimtaja Mwenyezi Mungu anakusaidia, anakuunga mkono. Wa idha nasita dhakaraka, ukisahau kumtaja Mwenyezi Mungu anakukumbusha. Huyu ni rafiki mzuri. Lakini marafiki wengi athari zao ni mbaya. Kwa hivyo itikafu na kulinda kukaa mabarazani, vijiweni, kuwa na mazungumzo mengi ya kuathiri imani. Alafu na marafiki, kawaida mtu akikaa itikafu anakaa peke yake, anakaa peke yake. Na mtu akikaa itikafu ameacha nyumba yake, ameacha kitanda chake, amemwacha mkewe, amekuja ndani ya msikiti amekaa, hawezi kukubali haya yote aliyoyaacha, ameacha hiyo bure. Mtu ameacha usingizi wake bure bila sababu, muda wake upite hivyo bure, haiwezekani. Lazima atajaribu kuufaidi ule muda. Kwa hivyo akikaa itikafu, utaona anayekaa itikafu yulazimu qira'at alquran wa yulazimu as-salah wa yulazimu adh-dhikra wad-du'a wa ghairi dhalik. Utamkuta akiwa kwenye itikafu anasali, ama atakuwa anasoma Qur'ani, ama anafanya adhkar, ama anaomba khairi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mazingira yake na moyo wake unachaji imani kubwa. Mtu akikaa faragha anamfikiria Mwenyezi Mungu, anasoma Qur'an, anasali, analeta dhikri, anaomba dua, moyo unakuwa ile unapata uhai, mazingira safi kabisa. Kwa hivyo itikafu na saum zinasaidiana kukuza moyo kuwe na mazingira ya imani. Sasa siri kubwa zaidi kuweko itikafu ndani ya mwezi wa Ramadhan, tahari Lailatul Qadr, ni sababu ya kutafuta Lailatul Qadr. Hii ndio siri kubwa kabisa, kutafuta Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri ni mambo makubwa ndugu yangu Muislamu. Lailatul hazat alfadail alkathira wa mazaya alazima. Lailatul Qadri ni usiku mmoja peke yake, lakini umekusanya mambo mazito, khairi za ajabu, fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, yeye anaelezea utukufu wa usiku, ubora wake, asema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Usiku wa Lailatul Qadri ni usiku bora, khairi yake unazidi miezi alfu.
Alf shahr. Alf shahr wanafanya hesabu wamepata ni miaka 83 na miezi 4. Alf shahr ni miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo usiku huu mmoja ukiulinganisha kheri yake ni sawa na miaka 83 na miezi 4 wewe wafanya ibada. Ibada. Yani katika hiyo miaka 83 na miezi 4 hamna dakika hata moja ya usingizi. Hamna masaa ya wewe kwamba umeenda kazini, ofisini, ulikuwa na shughuli fulani. Hamna dakika za kuwa umekaa mahali unakula. Hamna masaa ambayo wewe umekaa na marafiki zako ulikuwa na gumzo pale. Hakuna dakika ulikuwa na mkeo katika shughuli zako na yeye. Kila sekundi ibada, dakika imepita kwenye ibada, saa ibada, miaka 83. Hakuna mwanadamu ataishi miaka 80 hiyo awe anafanya ibada tu, hakuna wakati amepumzika, hakuna wakati amelala. Lakini ukipata Lailatul Qadri unapewa hisabu ya miaka 83 wafanya ibada, hamna maasia ndani yake, hamna lingine lolote, ibada safi. Alafu najumlisha na yale yako uliyofanya, ile miaka yako ilibahatisha bahatisha huko ukachanganya changanya, yale mema pia unajumlishiwa hapa. Nani anaweza aishi umri uwe namna hiyo? Yuko umri wako mwenyewe kwanza unaanza kuhesabiwa nusu. Kuna miaka pengine 18 haimo kwenye hesabu. Rufia alqalam an thalatha an as-sabiyi hatta yahtalim, mtoto mdogo haandikiwi chochote. Miaka 15 18 haimo kwenye hesabu. Alafu kuna masaa 8 usiku walala kila siku. Ipambazuka alfajiri uenda zako ofisini, zunguke huko kuanzia saa 2, wakati utakuja kufanya ibada ni adhuhuri, dakika 10 tu, dakika 10 peke yake. Alafu uende kwenye shughuli zako dakika 10 zingine alasiri, alafu dakika 10 zingine magharibi, dakika 10 isha. Ibada gani unafanya? Kuna kitu chochote unafanya? Ndio hata wale watakaoingia peponi kwa sababu hata zile sala na nini, wao wenyewe watashangaa, wataambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, malipo yetu ni haya, ma abadnaka haqa ibadatak, hakuna kitu tulifanya duniani, umetupa mambo makubwa sana. Wewe fanya hisabu, unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda gani? Ibada kubwa umefanya ni sala. Sala ni tano, kila sala wachukua dakika ngapi? Kwa hivyo Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Na baadhi ya ulama wanasema huu usiku Mwenyezi Mungu aliuleta kwa ummati Muhammad peke yake, baadhi ya kauli za ulama, yani hasa kwa ummati Muhammad. Sababu kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa uria al-a'mara allati qablahu, alionyeshwa umma waliotangulia zamani, umma wa Nabii Musa, umma wa Sayyidina Ibrahim na wengine, watu walikuwa wanaishi umri mrefu sana. Nabii Adam aliishi miaka 1000, Nabii Nuh aliishi miaka 1600, baadhi ya kauli za ulama wengine 400. Kuna bwana mmoja alikwenda jihad hakurudi, anapigana jihad miaka 700, yujahid fi sabilillah. Hebu fikiria ndugu, sio miaka 100, miaka 700. Wewe hata uishi miaka 100. Mtu miaka 700 anafanya jihad fi sabilillah, huyu mtu amepata fadhila ngapi? Khairi ngapi? Kweli tutalingana na yeye? Wewe umeishi miaka 60 na hamna jihad kwako. Yeye amepigana jihad miaka 700. Mtume akasikitika sana, akaona umma wangu peponi watakuwa wapi hawa watu umri mrefu na mambo makubwa kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, la, mimi nitakupa wewe na umma wako lailatan wahida khairun min alf shahr, ili ushindane na hawa mimi nitakupa usiku mmoja tu peke yake, bora umma wako wautumie vizuri wa usiku mmoja, wafanye ibada. Atakayejaliwa Lailatul Qadr imepita, anafanya ibada, anasali, anasoma Qur'ani, anafanya dhikri, ana mambo yake ya kheri, nampa miaka 83 na miezi 4. Hiyo ni ibada tupu, kisha na ile na zile zake alizofanya. Mtume akafurahi akashukuru, nikawekwa Lailatul Qadr. Yani Ikiwa wewe umri wako kwamba wewe umri wako mfupi, alafu nguvu zenyewe kidogo, alafu dunia imefunguliwa, shughuli nyingi. Ulimwengu wetu sio ulimwengu wa kina Abu Huraira, ulimwengu wetu mwingine Mwenyezi Mungu ametufunulia dunia, mali nyingi. Kwa hiyo shughuli mbio ni nyingi sana. Biashara tulizonazo ni biashara kubwa kubwa kushinda za kina Abdurrahman bin Auf na Sayyidina Uthman bin Affan. Ulimwengu wetu mpana sana. Sasa mambo ya kutushughulisha ni mengi, tukahurumiwa, tukapewa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr haipatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani, na ndani ya Ramadhani alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, matarajio hupatikana kumi la mwisho. Alafu katika hilo kumi la mwisho hupatikana katika autad al-ashr al-awakhir, zile hisabu za witri 21, 23, 25, 27, 29. Alafu baadhi ya ulama, Ash-Shawkani katika Nailul Awtar ameeleza karibu kauli 21 za wanazuoni tofauti ya Lailatul Qadri. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema Lailatul Qadri haibaki katika usiku mmoja, tatanaqalu min lailatin ila laila. Mwaka huu ikija 21, mwaka mwingine inaweza kuja 25, mwaka mwingine inaweza kuja 23, mwaka mwingine inaweza kuja 27, mwaka mwingine inaweza kuja 29. Kwa hivyo wewe watakikana, wengine wanasema yaweza kuanzia mwanzo kama baada ya kauli za ulama. Kwa hivyo Ramadhani mzima wewe takikana uwe na bidii na masaa fulani unayatenga kukaa itikafu. Kwa hivyo itikafu imehimizwa zaidi mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho. Mtume alikuwa halali, anakesha yeye na watu wake, kwa sababu kupata usiku huu kiwai Lailatul Qadri unapata zawadi nono sana, unapata mambo makubwa, cheo chako ni kingine tena mbele ya Allah Subhanahu. Ndio sababu itikafu ikafungamanishwa na saum, kwa sababu imo ndani ya mwezi wa saum, kwa sababu ya kutafuta Lailatul Qadri na ni mwezi wa Ramadhani, itikafu ikawa muhimu. Na kwa nini ni lazima ukae itikafu? La, hulazimishwi, lakini mazingira ya itikafu ni rahisi kupata Lailatul Qadri. Mfano, ukiwa nyumbani waweza panga wewe usome Qur'ani, waweza panga ufanye ibada fulani. Amekuja mtu ana shughuli zake na matatizo yake, unafanyaje? Amebisha huko pale ndani, atakutoa? Hamna cha kusoma Qur'an. Wewe unamwambia bana, nenda zako, mimi nasoma Qur'an, na ana shida na wewe, itabidi uende kule unakokwenda. Waweza kupata matatizo ukirudi saa 8 za usiku au saa 9, itabidi ule daku yako hamna. Ama kuweza tokea shughuli zingine tu zikakubana wewe ukishtukia usiku umeenda. Lakini ukiamua umehama nyumba, umemwacha mke, umeacha shughuli zote, umekuja msikitini, hata mtu hawezi kufuata. Akienda kiuliza kule, ambao bana hapatikani, kwa sababu hata simu utakuwa umefunga. Utakana maana ya itikaf tumesema al-inqita'u an ishtighali bil khalq, ni kukata mawasiliano na wanadamu, huyo unawasiliana na Allah peke yake, al-ishtighalu bihi wahdahu subhanahu. Kwa hivyo maana mtu akiwa itikafu atakana hata simu yake aifunge, iko off, sababu kufungua simu bado uko kwenye ulimwengu. Itaingia message pale, uanze kusoma, mwambie fulani amelazwa yuko pale, hali yake mbaya sana, inabidi uje umruke, asije akakata roho hujamuona. Lakini ikiwa umefunga ile simu, umefunga ulimwengu, hakuna network na watu, network yako ni moja, unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni rahisi kukaa itikafu msikitini zile siku 10, ikiwezekana unahama kabisa, kama yawezekana hivyo. Mathalan, pengine wewe ni mtu umeajiriwa, lakini umechukua livu, si ndivyo? Hutafutwi na bosi wa kazini huko, ni wewe na mke wako, mnaelewana na mke wako, hata yeye akae itikafu, unakuja msikitini hapa, mipangilio ya chakula na nini, lakini kumalizana naye خلاص, kaa itikafu kama yawezekana hivyo. La, pengine waona basi ujaribu hata kama ni kwa kidogo, siku moja utegee, Mwenyezi Mungu atakurehemu. Wajua leo 21 basi batishe 23, kama huwezi siku 10, yatakana 10 lote Mtume alikuwa na kaa itikafu 10 nzima. Kwa hiyo ndio sababu Imekuwa itikafu ni sunna kubwa na sio sunna ndani ya Ramadhani. Hata Ramadhani ikimalizika, ulama wanaita sunnatun mahjura, sunna ambayo imeachwa, imegurwa. Itikafu ni sunna imeachwa. Wacha Mungu zamani ndio maisha yao waliopita huko. Sisi hatuna muda huo, muda wetu ni dunia sana mrefu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.